Oi, straight out Bongo Tanzania, Bongo Flava ndo mziki wetu, Bongo Hip Hop tunachukua madeni pale, trap music inatuburudisha. Hasa unapozungumzia trap music huwezi ukaacha kumzungumzia mzee mzima Country Boy, father of the new generation, baba mshikaji ambaye wengi wetu tulimfahamu kupitia Mtu Che, kundi lilokuwa linaundwa na washikaji watatu. Hapa namzungumzia Country Boy, Stamina pamoja na Young Dar es Salaam. Kundi lilifanya poa sana na ngoma zao kama Mia, ngoma kama Akili za Usiku waliomshirikisha Young Killer Msodoki. This is way back. Leo tuna throwback na mshikaji wetu naitwa Country Wizzy, father of the new generation. Tulia. First of all, gotta give a shout out kwa mtu mzima Country Boy kwa sababu njia alizopita ni dhahiri kabisa na ni the real definition ya hustle. Yani tunaona mshikaji kabisa kutokea down ameenda top. Njia alizopita zilikuwa ni nyembamba, lakini akaforce akapita mzee wetu. So shout out kwa mzee mzima Country Boy kwa sababu hustling zako tumeziona since way back. Kuanzia kwenye turn up, kuanzia kwenye ile ngoma ambazo washikaji wanaona kabisa mbona kama unyamwezi mwingi tutamuelewa huyu, lakini mzee akaamua kustick na akaamua kukaza. Huyo ndo father of the new generation. Sometimes unaweza ukawa unajitafuta lakini bado ukawa na support washikaji zako kama vile ambavyo amefanya Country Boy. Japokuwa alikuwa anajitafuta hajajipata, lakini hakuona noma kabisa kwa support wadogo zake OMG, kundi lilokuwa linaundwa na washikaji watatu pia. Hapa namzungumzia Young Lunya, namzungumzia Salmin Swagi pamoja na Conboi Kanabino, washikaji ambao kwa historia yao wanavyokuambia wameishi kabisa kwenye geto moja na mzee Father Country Boy, na alikuwa anawasupport kinoma noma. We gotta give a shout nyingine kwa mzee wetu Country Wizzy kwa kuonyesha roho safi na kuonyesha moyo wa kuweza kuwasaidia washikaji zake japo hajaweza kujipata yeye mwenyewe. Noma kabisa, na ndio maana mpaka leo washikaji zako kina Young Lunya, kina Salmin Swags, Conboi, ni ngumu sana kuelezea historia ya maisha yao bila kumtaja Country Wizzy, father of the new generation, kwa sababu ni mshikaji ambaye amewasupport kuanzia chini wakiwa wanaishi naye kwenye geto moja, wakipata msosi na ubwabwa wa mama Mandingo, mama mzazi wa Country Wizzy, Country Boy. Kitu kizuri ambacho msanii anakipenda baada ya kuachia ngoma huwa ni kupata shows, na hakuna kitu msanii anafurahi kama kukiamsha kwenye show. Sasa mzee mzima Country Boy akaona ajisogeze au amsogeze Moni Central Zone na waunde Moko. Hii ni crew ambayo ilikuwa inashirikiana kwenye swala zima la kuachia ngoma, nazungumzia audio pamoja na videos, na wakashirikiana pamoja vizuri sana kwenye swala zima la performance za shows mbalimbali ikiwemo Fiesta au sio, lakini pia ikiwemo Wasafi Festival. Kwa hiyo tukaona wana perform kwa pamoja na shangwe likawa juu kabisa. Bila kusahau kipindi hicho walikuwa wanaumiza pia Rostam. Hapa namzungumzia Roma pamoja na Stamina. Kwa hiyo ukiwataja Rostam unawapa shangwe, lakini pia ukitaja Moko shangwe ni la kinoma kabisa yani. Okay, sawa. Lakini pia kama bahati hivi haikuwa upande wao Moko, hapa namzungumzia Moni Central Zone pamoja na Country Wizzy as a crew. Baadaye wakaja wakatengana na kila mmoja akaanza kufanya kazi zake as a solo artist. Tukamwona Country Boy anaachia album yake ya Yule Boy, album yake ya kwanza kabisa ambayo pia ilifanya vizuri sokoni, ilikuwa na track zaidi ya 30. Yeah. Kwenye Yule Boy Country Wizzy alishirikiana kabisa vizuri na mzee mzima Estokiz Zombie na waliproduce magoma makali sana ikiwemo Dogoli, Washa Dogoli, washa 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 washa. Okay, sawa. Kutokana na mziki mzuri aliokuwa anaufanya Country Wizzy, Country Boy, na mziki ambao ulikuwa uko mbele ya muda, mziki ambao ulikuwa na ladha nzuri, Konde Gang Worldwide ikashindwa kabisa kujivunga kumsaini mshikaji wetu Country Wizzy Country Boy. Wakamsaini kwa ukubwa kabisa, utambulisho wa kibabe kabisa chini ya Harmonize, lakini pia wakamsimamia kwenye kuandaa EP yake ambayo ilikuwa inaenda kama The Father EP iliyokuwa na ngoma saba, ngoma ambazo pia zilifanya vizuri ikiwemo Kakarudi, Baba na ngoma zingine kibao. Okay, sawa. Baada ya Konde Boy kumsaini Country Wizzy under record label yake ya Konde Gang Music Worldwide, nikawa bahati haikuwa kwao hivi. So Country Wizzy baada ya muda kidogo tu akaamua kujiachia na kuwa solo artist na akaamua kuachia magoma kibao tu ikiwemo Let It Go au lakini pia na ngoma ya Current Situation ambayo ameshirikiana pamoja na Young Lunya, lakini pia akaachia Way Back ambayo ni ya sasa hivi. Na haikuishia hapo tu, kwa kuwa Country Boy ni father of the new generation, akaona afungue record label yake ambayo inaenda kama IM Music na akawa sign Fresh Boys ambao wanachana kinoma noma na ni Wanyamwezi kinoma noma. So Country Boy akaendelea kujipambanua mziki wake na akaendelea kufanya vizuri pia. Okay, the rest is history. Tunamuona Country Boy kwa ukubwa kabisa. The true definition of hustler, au sio bana? Eh? Mshikaji ameanzia chini kabisa kuanzia kwenye Mtu Che, Amekuja akafanya na Moni Central Zone kama Moko, amekuja akawa solo artist, lakini akasainiwa Konde Gang Music Worldwide, akatoka akawa solo artist, na pia mpaka sasa hivi ni mshikaji ambaye anaimiliki IM Music record label. So the true definition of Lil Hustler tunamdedicatea mzee wetu Country Wizzy. Hii ni WAYBACK na news update ndio chimbo. Mimi naitwa Masudi Kofi kwa hisani ya wazazi. Big shot ziende kwa mshikaji wangu kabisa Daiz TZA au vipi bana? Nicheki Instagram natumia kama Masudi Kofi, mcheki Instagram pia natumia kama Daiz TZ Msomali. Oya, sema wakumbushe wanao, kama una akili ya shule uwe na akili pia ya kutafuta kazi, maana unaweza kufaulu shule afu ukafeli kupata kazi. I'm out.